A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Tunaendelea na darasa letu Suratu Al-An'am aya 74. Suratu Al-An'am aya 74. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea kisa cha imani ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndio baba wa imani, mpaka watu wote wanapenda kujifananisha naye, kujinasibisha naye. Utakuta kila dini watu wanajinasibisha na Nabii Ibrahim. Manasara wanajinasibisha naye, Mayahudi wanajinasibisha naye. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kashaeleza ndani ya Qur'ani, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Nabii Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara, bali Nabii Ibrahim alikuwa ni mwenye kuachana na upuuzi wote, kupondoka katika Uislamu, na ni Muislamu safi kabisa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa kisa hapa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, nakumbuka wakati au nataja, wadhkur, kumbuka, taja, idh qala Ibrahimu li abihi Azar, wakati aliposema Ibrahim kumwambia baba yake Azar. Azar asema huwa laqabuhu, hili ni jina lake la kazi. Wasmuhu Tarakh, jina lake anaitwa Tarakh. Kwa hiyo kumbuka wakati aliposema Ibrahim kumwambia baba yake Azar, atattakhidhu asnaman aliha, unayafanya masanamu kuwa ni miungu, taabuduha, miungu unayoiabudu. Ni swali, lakini Mungu Shekhe anasema ni istifahamu taubikhi, ni swali la kumtaka aachane na jambo hilo, swali la kumshushuaza. Inni araka wa qaumaka, hakika mimi nakuona wewe na jamaa zako, bitikhadhiha, kwa kuyafanya masanamu kuwa miungu, na waona nyinyi nyote mko fi dhalalin mubini, katika upotevu wa wazi, upotevu anil haki, kuachana na haki, mubinin ay bayinin, upotevu ulio wazi. Hapa ndio mwanzo wa kisa, tunataka tusimuliwe namna gani Nabii Ibrahimu alivyokuwa na imani, namna gani Nabii Ibrahimu alivyomtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa bidii kubwa mpaka akampata Mola wake. Sasa masala yanayoanza ni huyu baba wa Ibrahim. Huyu baba wa Ibrahim ndo baba yake mzazi, au ni nani yake huyu, ima ni baba yake mdogo au ni mlezi tu alomlea. Kuna maneno mengi baina ya ulama. Mitume ni watu watakatifu na wanatakiwa wazaliwe na watu watakatifu, watu wasafi. Sasa kuwa baba yake Ibrahimu ni mtu wa vinyago vya masanamu yanayoabudiwa, hilo ni jambo ambalo limeleta maneno mengi hapa kwenye vitabu, lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, kumbuka wakati aliposema Ibrahim kumwambia baba yake ambaye ni Azar. Ulama wasema huyu ni ammi yake, ni baba yake mdogo, ni baba mdogo. Wengine wasema ni mlezi, ni mlezi wake aliyemlea. Huyu ni mlezi wake tu aliyemlea, lakini sio baba yake mzazi, kwa sababu nabii anatakiwa azaliwe na mtu ambaye ni mtakatifu. Lakini yote yaliyozungumzwa twaendana na Qur'ani kama Sheikh hapa alivyosema, wal awwalu asahu lianna Azara ismu abi Ibrahim lianna Allah ta'ala sammahu bih wa kana ahlu tilka albiladi wa humul kanaaniyuna ya'taqiduna ilahiyata an-nujum fi as-samai wal asnam fi al-ardi fayaj'aluna likulli najmin sanama fa idha aradu taqarruba ila dhalika an-najmi abadu dhalika as-sanam liyashfa'a lahum inda dhalika an-najm. Ndio faqala Ibrahimu munkiran ala abihi munabbihan lahu ala dhuhuri fasadi ma huwa murtakibuhu. Shekhe anasema huyu mwanachuoni, kauli sahihi ni kwamba Azar ni jina la baba wa Ibrahim kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amemuita kwa jina hilo. Hii ni Qur'ani imesema, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar. Nakumbuka wakati aliposema Ibrahimu kumwambia baba yake Azar, asema walikuwa watu wa nchi hiyo anayoishi, nchi hiyo ya Kanaani, Iraki huko, walikuwa wanaitakidi uungu wa nyota katika mbingu na masanamu katika ardhi. Wakawa wameipa kila nyota sanamu pindi wakitaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ama wakitaka kujikurubisha kwenye hizo nyota ambazo wao wanaitakidi kuwa ni Mungu, wanaliabudu sanamu walilolipa jina la nyota ile, ili hilo sanamu ndio liwaombee wao kwa Mungu. Ndipo alipokuja Nabii Ibrahimu akaja akakanusha na kuwazindusha watu wake kwamba si sahihi, si sahihi wanachokifanya.
Tunapaacha hapo kwamba baba yake Nabii Ibrahimu anaitwa Azar. Sasa swali la Nabii Ibrahimu ni atattakhidhu asnaman alihatan, unayafanya masanamu kuwa miungu? Maana yake taabuduha, unayaabudu masanamu mzee. Huyu mzee alikuwa akitengeneza hayo masanamu na yeye mwenyewe akiabudu na watu akiwauzia. Yako maneno mengi yaliyosemwa na ulama kwamba imekuwaje Nabii Ibrahimu akaanza kushangazwa na ibada ya masanamu. Lakini kwa khulasa, kwa kifupi, ni kwamba ni kile kitendo cha kuona yule mzee anachonga vile vinyago mule ndani, yani anaenda kutafuta magogo, anakuja nayo, anachonga, anatengeneza vinyago, halafu anaanza kuviheshimu. Sasa Nabii Ibrahimu akaona ni jambo la ajabu sana. Hivi vikorokoro huyu mzee anaenda kuviokota porini, anakuja navyo, anatengeneza, halafu yeye ndo aanze kuviheshimu. Anamwambia inni araka wa qaumaka, hakika mimi nakuona wewe na jamaa zako, bitikhadhiha, kwa kuvifanya hivi vinyago kuwa miungu, na waona nyinyi fi dhalalin mubin, mko katika upotevu ulio wazi. Basi Mungu asema wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardhi, na kama tulivyomuonyesha Ibrahimu kupotea kwa baba yake, na kama tulivyomuonyesha Ibrahimu kupotea kwa baba yake, nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardhi, tutamuonyesha Ibrahim ufalme wa mbingu na ardhi, liyastadilla bihi ala wahdaniyatina, ili atoe dalili kwa kuuona ufalme wa Mungu wa mbingu na ardhi juu ya upweke, juu ya upweke wetu, juu ya upweke wetu, yani juu ya upekee wa Mwenyezi Mungu. Waliyakuna minal muqinin, na ili apate kuwa katika wenye kuyakini, kama tulivyomuonyesha Ibrahim kupotea kwa baba yake, tutamuonyesha Ibrahimu ufalme wa mbingu na ardhi ili aweze kupata dalili juu ya upweke wa Mwenyezi Mungu na apate kuwa ni katika wenye yakini waliothibiti kabisa katika hidaya. Kwa wale wenye vitabu vya tafsiri, Sheikh asema wa jumlatu wa kadhalika wa ma ba'daha i'tiradhun, jumla ya hayo maneno wa kadhalika nuri Ibrahim na yaliyo baada yake ni maneno yaliyoingia kati, lakini stori yenyewe yaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonyesha vipi Nabii Ibrahimu haki? Maneno yanasema falamma janna alayhi al-lailu, zamani ulipofunga giza juu yake usiku, raa kaukaba, aliona nyota ya Zuhra. Qala, akasema Nabii Ibrahimu liqaumihi, kuambia jamaa zake, wakanu najamin, na walikuwa ni watu wa nyota, watu wanaoabudu nyota. Nabii Ibrahimu akawaambia hadha rabbi, hii nyota hii ndio bwana wangu mimi, kuliko kuabudu vile vinyago.
Hii nyota hii ndio bwana wangu mimi. Na aliwaambia maneno hayo, Shekhe asema fi zamikum, katika madai yenu kwamba nyota zinaweza kuwa Mungu, basi mimi Mungu wangu ni nyota hii. Falamma afala, zamani ilipopotea ile nyota, kama kawaida ya nyota karibu na alfajiri nyota zinapotea. Ghaba, ilipopotea ile nyota, qala la uhibbu alafilin, alisema Nabii Ibrahim, mimi sipendi vitu vinavyopotea, sipendi vitu vinavyopotea. An attakhidhahum arbaba, kuvifanya kuwa ndio miungu. Lianna rabba, kwa sababu hakika Mungu la yajuzu la alayhi taghayyur, hakujuzu juu yake kubadilika, walintiqalu, na kuhama. Liannahuma, kwa sababu mawili hayo, min sha'ni alhawadith, ni katika mambo ya viumbe. Hayo ni katika mambo ya viumbe. Kwa hiyo aliipa uungu nyota, baadaye akaiondolea uungu, akasema nyota haiwezi kuwa Mungu. Falamma raa alqamara bazigha, zamani alipouona mwezi wenye kuchomoza, alipouona mwezi umechomoza talia, qala lahum, akawaambia wao, hadha rabbi, huu mwezi huu ndo bwana wangu. Falamma afala, zamani mwezi ulipopotea, qala, Nabii Ibrahim alisema, la in lam yahdini rabbi, asiponithibitisha mimi bwana wangu, yuthbitni ala alhuda, asiponithibitisha mimi bwana wangu juu ya uongofu, la akunanna min alqaumi dhalin, nitakuwa mimi katika watu wapotevu. Na aliyasema maneno haya, Shekhe asema taaridhun liqaumihi, kwa ajili ya kuwaonyesha jamaa zake, biannahum, kwamba hao jamaa zake, ala dhalalin, wako katika upotevu. Lakini falam yanja fihim dhalika, haikutibu pia kwa wao dawa hiyo. Wao wanaabudu vinyago, wanaabudu nyota, wanaabudu mwezi, wanaabudu jua. Falamma raa shamsa bazighatan, zamani alipoliona jua limedhihiri, qala hadha rabbi, hadha rabbi. Sawa, hili jua hili ndo bwana wangu. Na hapo dhamiri imeletwa ya kiume, asema kwa sababu habari ni mudhakkar, lakini tunajua kwamba ashamsu ni muannath. Lakini kwa nini imekuja hadha? Asema kwa sababu habari imekuja ni mudhakkar. Hadha rabbi, hili jua ndo bwana wangu. Hadha akbar, jua lina umbo kubwa zaidi kuliko nyota nyingine, kuliko mwezi. Falamma afalat, zamani lilipopotea jua, wa qawiyat alaihimul hujja, na ikawa na nguvu juu yao hoja juu ya Mungu wa haki ni yupi. Walam yarji'u, na wale jamaa zake wakawa bado hawataki kurudi nyuma. Qala, Nabii Ibrahim alisema, ya qaumi, enyi jamaa zangu, inni bari'un mimma tushrikun, hakika mimi niko mbali kutokana na ambavyo nyinyi mnamshirikisha Mwenyezi Mungu. Min al-asnam, katika masanamu, wal ajrami al-muhdatha, na maumbo yenye kuzushwa, almuhtajati ila muhdithi, yanayohitajia mwenye kuyazusha. Alipowaambia hivyo, faqalu lahu, wakamuuliza, ma taabudu, kwani wewe waabudu Mungu gani? Qala, Nabii Ibrahimu akasema, inni wajjahtu wajhiya, Hakika mimi nimeuelekeza uso wangu, qasadtu biibadati, nimekusudia kwa ibada yangu kumkusudia, lilladhi fatara samawati, yule ambaye ameumba mbingu, wal ardha, na ardhi, ambaye ni Allah. Hanifan, hali ya kupondoka kuachana na dini zote kuelekea kwenye dini iliyonyooka ya Uislamu. Wama ana minal mushrikin, na sikuwa mimi katika washirikina, na sikuwa mimi katika washirikina. Nasema hiki ni kisa cha imani ya Nabii Ibrahim. Ni kisa muhimu sana katika visa vya Qur'an, kisa muhimu sana katika visa vya Qur'an. Ni kirefu kama tunavyojua, Qur'ani ni kitabu ambacho kinazungumzia mambo kwa kifupi, lakini kisa hiki ni kirefu sana. Al-Hafidh Al-Imam Al-Jamal amekiandika mwanzo mwisho katika kurasa 4, amekiandika chote. Kwa kifupi, wulida Ibrahimu alayhi salam, alizaliwa Nabii Ibrahim fi zamani Namrud ibn Kanaan, katika zama za mfalme mmoja jeuri mwenye kibri anaitwa Namrud ibn Kanaan. Na katika miza, katika historia ya huyu mfalme Kanaan, ni awalu man wadaa taja ala rasi, ndio mfalme wa kwanza kubuni hili taji la kuvaa wafalme juu ya kichwa. Huyu mfalme Kanaani alifikia mahala wadaa nnasa ila ibadati, aliwalingania watu katika kumwabudu yeye, kama katika Suratul Baqara kule, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi, aliwahi kufanya mjadala huyu na Nabii Ibrahim. Wa kana lahu kahana munajimun, huyu bwana alikuwa na makuhani wake, watu wanaoabudu nyota hizi. Huyu mfalme siku moja katika stori yake huyu bwana, qalu lahu, wale watu wake wa nyota makuhani walimwambia mfalme Namrud, wanamwambia innahu yuladu fi baladika hadhihi sanata ghulam, hakika mambo yalivyo atazaliwa katika nchi yako mwaka huu kijana, yughayiru dina ahli al-ardh, atabadilisha dini ya watu wa nchi hii, wayakunu halaka, kana huyo kijana atakuwa ndo kuangamia kwako, wazawala mulkika, na ndo sababu ya kuondoka ufalme wako. Sasa yasemekana mambo hayo hawa wanajimu waliyaona kwenye vitabu, au huyu mfalme mwenyewe aliota. Huyu mfalme mwenyewe aliota, kana aliota. Alivyoota akawaita wale makuhani akawauliza. Makuhani wakamwambia, huwa mauludun yuladu fi nahiyatika, huyo ni mtoto atazaliwa katika pande zako hizi. Yakunu halakaka, atakuwa mtoto huyo ndio kuangamia kwako. Wazawala mulkika, na kuondoka kwa ufalme wako. Wa halaka ahli dinika ala yadai, na kuangamia watu wa dini yako katika mikono yake. Na yeye pia huyo aliamrisha kama alivyoamrisha Firauni, fa amara bidhabhi kulli ghulami yuladu fi tilka sana, akaamrisha achinjwe kila mtoto wa kiume anayezaliwa katika mwaka ule. Pia wa amara biazli nisa yani rijali, akaamrisha wanawake wote watengwe na wanaume. Wajaala ala kulli ashara rajulan yahfadhuhum, akaweka kwa kila wanawake 10 mtu mmoja, mlinzi mmoja wa kuwalinda. Fa idha hadhat almar'atu, mwanamke akiingia hedhini, ndiyo khalla bainaha wa baina zawjiha, anaachwa na kati yake na kati ya mume wake wanatengwa.
Akae, yani akiingia hedhini ndo anaachwa mwanamume awe na mume wake, mwanamke awe na mume wake. Liannahum kanu la yujamiuna fil mahidhi, kwa sababu ilikuwa katika sheria zao wanawake waliokuwa hedhini pia na wao hawaingilii. Fa idha tahurat, mwanamke akitoharika min alhaidhi halu bainahuma, wanawatenganisha. Sasa sema faraja Azar, siku moja alirejea Azar, fawajada mraatahu kad tahurat, akamkuta mke wake ametoharika, fawakaa, akamuingilia, fahamalat bi Ibrahim, akabeba mimba Ibrahim. Basi na Ibn Abbas anasema lamma hamalat ummu Ibrahim, zamani alipobeba mimba ummu Ibrahim, qala alkuhanu linamrud, makuhani walisema kumwambia Namrud, innal ghulama alladhi akhbarnaka bihi, yule kijana ambaye tumekuambia yule kijana, kad hamalat bihi ummuhu laila, tayari huyo mama mwenye kubeba mimba ya kijana huyo ameshaibeba usiku huu. Makuhani pia waliona kwenye ramli zao, wakachinjwa sana wanawake wenye mimba. Lakini asema shekhe, falamma danat wiladatu ummi Ibrahim, ulipokurubia muda wa kuzaliwa Nabii Ibrahim, mama yake atakumzaa, wa akhadhaha almakhadhu, ukawa umemfika uchungu wa kumzaa mtoto. Kharajat, mama yake Ibrahim alitoka haribatan, hali ya kukimbia, makhafata, kwa ajili ya kuogopea, an yatlu alaiha, wasije wakatokeza juu yake askari wa Firauni, fayaktula walada, wakamua mtoto wake. Historia inasema fawadhaatuhu fi nahari yabis, mama yake alimzaa katika mto uliokauka maji, familia yake kwa hidaya ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ndo anayemlea. Alitofautiana na familia yake mpaka ikawa watu wakienda kwenye kuabudu masanamu, yeye haendi, mpaka ikafika siku ya Idi ile, yeye akasema na mimi nyie nendeni, mimi naumwa, mimi naumwa bwana, inni saqim. Wao wakaenda kwenye Idi na Ibrahim akatoka na shoka, akaenda akayatwanga na kuyapiga yale masanamu kweli kweli, vunja vunja kabisa. Alafu akaichukua shoka akaiweka kwenye sanamu kubwa, akachukua shoka akaiweka kwenye sanamu kubwa. Watu wamerudi katika Idi, wanakuta masanamu yote yamevunjika vunjika, miungu yote imelala imeanguka. Nani kafanya hivyo? Watu wakaanza kuulizana ulizana, akamwambia bwana, watoto walikwenda kwenye sherehe za Idi, isipokuwa kuna kijana mmoja ndo alibaki mjini hapo. Nani? Yukalu la Ibrahim, anaitwa Ibrahim, hebu aitwe. Akaletwa Nabii Ibrahim. Nani kayavunja ya masanamu? Ibrahim sana, mimi nashangaa, sijui nani kayavunja, lakini hebu ngoja, mbona shoka anayo huyu mkubwa? Bal fa'alahu kabiruhum fasaluhum in kanu yantiqun. Mimi nafikiri huyu mkubwa huyu ndo kafanya kakasirika leo, kawaua waungu wadogo wadogo wote. Aulizwe. Wale wamwambia, ala, wewe mtoto unatutoa akili sisi, kwani hili sanamu linaongea hili? Hili linaweza kutoka hapa lilipo hili? Sasa kama kumbe aliongei wala alisaidii chochote, mbona mnakuja hapa, mnakuja kuliabudu? Wakajua kwamba huyu ndo alofanya hivi, ndio wakataka kumpa zile adhabu za kumchoma moto, Mwenyezi Mungu akamuokoa. Kwa hiyo kisa kwa mukhtasari ni hicho. Nabii Ibrahim Alianza kumtafuta Mwenyezi Mungu kutokana na mazingira waliokuwa wakiishi pale kwao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa hidayah, akamuongoza mpaka akampata Mwenyezi Mungu Mola wa haki. Nini tunachojifunza sasa katika aya hizi? Tunachojifunza watukufu wa Islam katika aya hizi, iman ni kitu cha kufanyiwa juhudi. Iman ni kitu cha kufanyiwa juhudi. Mwenyezi Mungu amejalia tayari imekwisha kuja nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kitabu ambacho cha Qur'ani hiki tukisoma, lakini bado juhudi kwa ajili ya imani inahitajika vile vile. Al-imanu yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Imani yako itaongezeka kwa wewe kutii na inapungua kwa maasi. Utazidisha imani ya Mola wako kwa kutazama kazi zake. Tazama mambo anayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama mbingu, tazama ardhi, tazama watu. Na ndio maana Qur'ani imekuja, tumeripotiwa maneno mengi, wa min ayati, katika ishara zake Mungu na alama za uwepo wake. Ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ni kutofautiana lugha zenu na rangi. Inna fi dhalika la ayati lilalimin, ndani ya hilo mna ishara nyingi za uwepo wa Mungu kwa watu wajuzi. Huyu anazungumza lugha hii, yule anazungumza lugha ile. Watu tuko hapa hapa duniani. Huyu anatoka anasema lugha hii, yule anatoka anazungumza lugha nyingine. Hayo ni mambo ambayo wewe yatakukomaza katika kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Nabii Ibrahimu ndo anatoa hilo somo. Tutazameni haya mambo haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafanya ya kila siku haya. Tujenge imani zetu, tukuze imani zetu, tumkubali Mwenyezi Mungu Mola wetu, tuthibiti katika imani. Haya ni mafundisho makubwa yanayopatikana katika aya hizi, na sisi tuna haja nayo sana mafundisho haya, kwa sababu sisi ndo watu wa kuvaa hirizi, sisi ndo watu wa vinyamkela, sisi ndo watu wa mibuyu, sisi ndio watu wa vyungu sijui na nini, watu ambao tumepoteza kabisa imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hizi zinathibitishia kwamba Mwenyezi Mungu yupo na watu walimtafuta Mwenyezi Mungu na wakampata. Kwa na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hidayah. Mtaniwia radhi, leo nimekula muda wenu kidogo. Nilikuwa naeleza hiki kisa na nimekikatakata sana cha Nabii Ibrahimu mpaka kufikia kumwambia baba yake, mbona unafanya vinyago kuwa ndio miungu? Nikatoa kidogo historia yake, Nabii Ibrahimu alizaliwaje na katika zama zipi, katika utawala gani, alizaliwa wapi, na historia yake kwa kifupi ndio hiyo niliyoitoa. Wallahu a'lam. Naam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi swali langu ni katika hiyo historia ya Ibrahimu. Kienda mbele kidogo, naomba radhi, naenda mbele kidogo hicho kisa. Kuna sehemu inanipaga utata sana sijajua. Nataka mwalimu wangu nisaidie kwamba Ibrahimu wakati ametoka Misri na mkewe Bi Sara wakiwa wamepewa na mfalme yule kijakazi Hajar, walipofika Kanaani wakawa wameishi pale, lakini alipojiwa na malaika kuambiwa kwamba Ibrahimu atapata mtoto, baadaye malaika walipoondoka, Ibrahimu akamfuata mkewe, mkewe akamwelezea mkewe habari ile. Mkewe akamwambia siwezi kuzaa mimi sasa. Sasa kamuoe kijakazi wako, yani Hajira, si ndio?
Mwanamke ndo kamwambia vile mkewe. Sasa baada ya kumuoa yule mwanamke na kuzaa naye, yale yaliyotokea baadaye hapo, mwanamke kabidi amwambie yule aondoke pale eneo lile, sio mpiga kazi tena. Ni nani? Ni kama anamuona ni mwanamke kama mke wake, mke mwenzie. Sasa kile kitendo cha yule mwanamke kuondoka eneo lile, sawa, na baadaye Mwenyezi Mungu ilivyoenda akakuwa kule Ismaili. Swali langu linakuja, Mwenyezi Mungu alimwamrisha Ibrahimu amchinje Ismaili, si ndio? Sasa hii ni kutokana, swali linalouliza mimi ni kutokana na kumsikiliza mkewe na kuzaa na kijakazi na kutokusikiliza amri ya Mwenyezi Mungu kwamba atapata mtoto, au ilitokea nini mpaka Mwenyezi Mungu amwamrishe kwamba amchinje Ismaili?
Sawa sawa. Mwingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Mimi niko nje ya aya ambayo tumekuja kusoma leo, lakini mimi katika kujua Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah anatuambia, enyi ambao mlioamini, mlifaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuja kabla yenu, ili mpate kuwacha Mungu. Na Allah tabaraka wa taala amezitaja sifa za wacha Mungu katika sura Al-Anfal, sura Al-Mu'minun na kadhalika baadhi ya sura. Swali langu liko hapa. Je, hawa ambao hawana sifa hizi ambazo Allah tabaraka wa taala amezitaja katika hizo sura, je, wanapaswa kufunga?
Sawa, swali la mwisho mwingine, pata hata matatu. Pate matatu. Hakuna eh? Kwa hiyo maswali ni mawili. Wewe ushauliza sasa, umalizie nini wakati ushauliza? Maswali ni mawili. Nafanya kazi, si ndio? Haya, swali la kwanza, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Refu lakini swali lenyewe fupi. Maelezo marefu lakini swali fupi. Nabii Ibrahimu ameambiwa amchinje mwanawe Ismail. Ni sawa? Kwa sababu ya kumsikiliza mwanamke. Hasha lillah. Hatusemi hivyo kabisa, kwa sababu manabii wana isma, al-anbiya'u ma'sumun, manabii wamehifadhiwa na Mwenyezi Mungu na madhambi. Sawa? Manabii wamehifadhiwa na Mwenyezi Mungu na madhambi na maasi, hawafanyi maasi. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba Nabii Ibrahim alikuwa anamsikiliza sana mke wake kuliko taa za Allah, bali linalozungumzwa ndani ya vitabu ni kwamba Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, baada ya kumpata yule mtoto, kama kulikuwa kuna mapenzi kwa yule mtoto makubwa zaidi, wako wanaosema hivyo na wakasema kwamba hilo la kawaida, sio maasi. Yani mtu kumpenda mwanao ulomzaa ni maasi, hilo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wakasema hilo kunasibishiwa nabii hii jambo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akampa mtihani katika kile anachokipenda, kwamba amchinje mwanawe. Wengine wanasema kwamba ni ukarimu. Nabii Ibrahim alikuwa ni mkarimu sana, chinja wanyama wengi na nini, kuwakirimu wageni mbalimbali. Kwa hiyo akipenda sana kuchinja mbuzi wanaanguka na ng'ombe na ngamia nyumbani kwake sana kwa ajili ya kuwakirimu wageni. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, je, anaweza kumtoa mtoto wake? Hayo yote yameelezwa ndani ya vitabu na kidogo yanaendana na makamu nubuwa, Vyeo vya utume. Hatusemi hilo ulolisema wewe kwamba yule bwana alikuwa anamsikiza sana mke wake, sio alikuwa hivi, sio alikuwa vile. Hapana. Sawa, kwa sababu ya kuwatakasa manabii na mambo yote ya mapungufu, mambo yote ya maasi. Swali la pili ni kwamba wacha Mungu. Wacha Mungu. Sasa swali hapa mimi nimelishangaa, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin alladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah wastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ziko aya nyingi sana zinazoeleza sifa za wacha Mungu. Aya nyingi zinazoeleza sifa za wacha Mungu. Sasa swali lasema kwamba wasiokuwa na sifa hizi wanaruhusiwa kufunga? Ebo. Sababu hapo naona kidogo ni kinyume. Kwa sababu gani? Malengo ya saumu ni kwa ajili watu ndo wafike katika kufunga. Yaani hii saumu yenyewe imekuja kututengeneza ndo tuwe wacha Mungu, la'allakum tattaqun. Sio kwamba saumu ni ibada ya wacha Mungu, wasiokuwa wacha Mungu kwamba haiwahusu, hawaruhusiwi. Saumu haiko hivyo. Au nakosea? Hii ibada ya saumu ni ibada imekuja itufikishe sisi akhirul mataf, the end of the day, tufike katika ucha Mungu. Kwa hiyo walevi watakuwa wafunge, wazinzi wafunge, matariku swala fungeni, watu wote wafunge. Halafu mule ndani ya saumu mabakhili wafunge. Wakati wanafunga, funga itawajenga. Wale mabakhili watageuzwa kuwa wakarimu, matariku swala watakuwa ni waswalihina, waswaliji, wale waovu wote sawa? Ndio, yani mwisho wa Ramadhani ikiondoka, hiyo miezi 11 yatakiwa watu wote wawe wasafi, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba saumu ya Ramadhani ni ibada imekuja kwa ajili ya watu bora, watu wema, watu wasafi. Kwa hiyo kama wewe una makando kando yako huko, una bangi zako, una ulevi wako, sasa Ramadhani imekuja, hauruhusiwi kuja kufunga huko. Ndio watakiwa watu wote waje. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wote. Na tunaambiwa hata hiyo ya ayyuhalladhina amanu yenyewe, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, asema hii alkhitabu li'ammati nas. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallam. Ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu wa haki, tunakuomba kwa baraka na sharafu ya dua hii tukufu kabisa, tunakuomba tukidhie haja zetu zote, uzikubali saumu zetu, tusamehe madhambi yetu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, wale wafanya biashara wabariki katika biashara zao, na wale wenye mitihani na misukosuko waondoshee mitihani yao. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tutengenezee majumba yetu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tuwepesishie riziki zetu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tuletee kheri na utuepushie na shari.
Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah.